Yo, ni aje wa Kenya. Another day in the office. Okay, here is a lady by the name Jerry. Hi TWD. Kuna this guy selling chicken live. I paid him 1500 plus delivery fee. He never delivered and he refused to refund. How can he be stopped conning people online? Kindly send me details here. So okay, of course nilimpatia namba yangu, akanitumia ma details za kuonyesha kwamba the so-called guy mwenye alifanya nini, mwenye alimuibia. So I had to go and ask which is this guy. Of course tukaenda kwa platform, so tuende hapo nionyeshe on WhatsApp. So let's go ahead and search for Ryker Wakuku. Let us search for Ryker Wakuku. Ryker, oh, Ryker Wakuku live. Okay.
Nimeshikwa, the reason why nime
So Ryker Wakuku ndio huyu. This is the kakijana anaitwa Ryker Wakuku, na huyu apparently anapost mambo na vikuku na ameweka hapo namba yake, na tutakuwa tunamcall kumuuliza mbona Njeri hakuwahi kuku yake. Okay, na anapost hapa mapicha za broilers. Unaweza ona hii ndio kazi yake. Sasa anasema hiyo ndio kazi yake, but apparently behind the tent kuna watu wanalia na huyu Ryker wa kuku. So let us call that number, tumuulize kama anajua about Njeri na mbona haja deliver. 07 40 95 66 52.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Sorry.
Unfortunately, hiyo namba ipatikani kwa sasa, and that's how scammers actually operate. So na pesa zenye huyu jamaa alitumiwa 1700, that was 1500 kuku na 200 delivery, but unfortunately he never delivered. So wakati hiyo bash ilipita yenye ilikuwa kuku ifike huko kupita, ikabidi sasa wa change location, wamwambia tumia kazini yangu hiyo kuku basi. Ikabidi tena aongeze 150 kwa hiyo budget. So that is a total of 1850. But Michael Kanganga, this guy's name is Michael Kanganga, he never delivered a single chicken. So ukiwa hapo, this lady is wishing to ask you guys, be careful, do not try to send this guy money because you're going to lose your money. Okay, you're just going to lose your money and you're not going to get that chicken. So this, it appears anapost uongo, anapost makuku zenye hazi exist. So wewe ukimtumia pesa, kazi anaenda kukula kimoshi huko, una get, anaenda kuhave fun na pesa zenyu. So be careful out there, there are a lot of scammers and thieves. So Ryker Wakuku, unfortunately tumemkosa kwa line. I wish tungempata kwa hiyo line, but also there are audios zenye nataka msikie hapa wakiargue, ndio ujue hapa hakuna kudanganya, mambo ni vulai. Otherwise, thank you, be on the lookout.
Zilikuwa zinafanyiwa tao raita wa kuria ureka ati ae thaa ici e taũni kwa taũni saa hii sinasikia napigiwa saa hii eh?
No rĩu tũgĩka atĩa tondũ rĩu nĩ ũkururirie mũno. Mi nakupromote na kwa mambo ni mambo ingine inakuwa na nĩ ngũraga indo nyingĩ online na gũtirĩ problem ta ĩno ĩrĩa yaũkĩka.
Ne, nauliza sisemi hivyo.
Eh. Mm.
Saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni 18:36.
Sahii ni 6. Yeah.
18:36. Hiyo ni almost saa 1.
Yeah.
Haya, rider mwenye niko na yeye, haya wanakuwa wawili. Huyo mmoja ameenda Ruiru amepeleka kuku za bypass na huko Thika. Haya, huyu mwingine alikuwa amepeleka kuku za nĩ hĩndĩ arakinya nduga nĩ thimũ ndĩrahũrĩrwo ndĩrerwo njikie namba ya customer ũcio.
Mm.
Haya, huyo by the time arauga ati nĩ gũcoka na gũkũ itakuwa kitu kama saa 2. Hata hiyo kuku yenye unasikia nikisema ichinjwe ni hapa Kiambu na naipeana kwa gari. Hiyo naipeana kwa gari.
But sasa how come umekuwa ukideliver, una deliver na the whole day leo pia umekuwa ukideliver lakini bado unifikirii mimi?
Sio guo. Haya, si ulikuwa umeniambia huku umenipea option ya kudelivia hao vijana. Juu kama ningekuwa nimewadelivia, kama ni wao nilikuwa na deliver.
Nilichukua ndĩrona torathũkĩrwo nĩ Naikuru. Naikuru kama ilikuwa ngumu basi ideliver kule utaweza.
Haya, eno haya gito. Haya, ewe rathi rĩrĩ. Ah, hebu niangalie kwenye inaenda. Wacha nikutumie namba na nini, sawa? Hiyo namba yenye iko hapa, achana na hiyo namba. Hiyo namba iliandikwa ni wrong. Acha nikutumie kwa WhatsApp. Acha nimalize na simu iko hapa then nikutumie hiyo namba alafu tuongee na wewe. Haya. Hello.
Mm, mm.
Ma nani? Naigua huyo unasikia huyo ni rider ako tao. Anania ni wrong number niliandika instead of ya mtu mwingine. Sasa ndo nakuambia kama ungeniambia hivyo uniambie niwapatie ingevi.
Au communicate
Sasa unajua shida mi sijui, unajua mi nilisema maybe haya venye ulikuwa najua hiyo ni nimekuambia, najua hiyo ni makosa yangu ya kuto communicate. Venye umeniambia saa hii nakuambia huyo rider saa hii ako tao. Nikisema nikupea rider mwingine ata charge expensive kuliko ona maita ma merĩ ũrĩa ndĩhaga ũrĩa arĩa mandwaragĩra.
Na basi ndũkĩnjokerie mbeca ciakwa, hiyo story tu imalize tu hivyo basi.
Hautaki deliviwe kesho?
Unipatie tu do yangu juu sasa hii imekuwa ni mvutano, unanivuta hivi na tunavutana hivi tunavutana hivi, si poa.
Ndo nauliza aje, hutaki deliviwe kesho?
Mm. Nipatie tu hiyo do, nirudishie tu tumalize hiyo story. Nirudishie niwapatie hiyo pesa wajinunulie kuku wenyewe.
Haya ni sawa. Haya.
Nĩngũmatũmĩra.
50 seconds.
Sio that day niĩ njokire nimerudi saa 6.
Mm. Na kwa nini haucommunicate?
Haya, kurudi saa 6. No, ndeke ngwĩre ũrĩa mi
Mm,
nikiwa kama nimemaliza shughuli ya nini, mi nikasema haya, hiyo delivery juu ya venye imekuwa na complication mingi, wacha mi mwenyewe nitakuja kujidelivia mi mwenyewe.
mm, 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 mm,
Haya, thaa icio thaa 6 rĩ, haya, hakuna gari ningepatia hiyo saa 6.
mm.
Unaona venye niliona ulikuwa unaniambia nimekuibia kio huo story na do huo.
Hakuna mali nilikwambia, angalia mali nimekwambia, hakuna mali nimekwambia umeniibia, nimekwambia tu ni nini mbaya, hakuna mali nimekuandikia umeniibia.
Naigua rĩu ĩ, mi nikasema juu ya venye hiyo kuku ilikuwa na complication, nataka mi mwenyewe niende nifanye nini, niende niipeane.
Mm, mm, mm,
So hiyo kuku nikasema nitapeana kesho asubuhi iende mapema 6, na venye huwa na delivia beshte yangu ako US, etagwo Sasha ananitumanga nitumanie ku sister yake na neanaga rũcinĩ thinacara nona thaa 6 ndingĩneanire tondũ ngari citiuma kuo.
mm, mm,
Haya, gari yenye nilikuwa naambiwa ningoje, nikasema wacha nitafanya nini, nitaenda nipeane asubuhi venye nafanyanga.
mm.
Sasa mi nilikuwa ndo maana nimekuuliza kama naweza kupigia nikuulize kama iende hiyo asubuhi mapema 6, iende ipelekwe 6 asubuhi.
Na ukideliver sahi na umekosea sana, umekosea sana.
Na najua nilikosea sana, nilijua eh?
Sasa hii ni mvutano, mvutano.
Najua nimekosea sana by the way juu ya kucommunicate juu mi sijuangi kudanganya. Nilishangaa nitakuambia nikikudanganya Thursday nikuambie nitadeliver Friday nikuambie nini, nikaona wacha tu, na najua nilifanya vibaya hapo by the way, hapo niko na makosa na niliona hadi umenitext inbox TikTok message kubwa. Mi sijuangi kudanganya mtu, nikudanganye nitafanya kesho tena nishindwe tena nikudanganye hivi tena ni naona sasa hiyo itakuwa sasa hiyo si poa. Na mi venye niliona hiyo 12 nikaona umekuja kwa nini like umenitext nikasema wacha nikitoka live mi nitakupigia simu, nitakupigia simu na
Na si ufanye hivi, si upatie hao mavijana hiyo kuku please, juu sasa imekuwa too much. Si utume rider saa hii wapatie, juu ilikuwa hata original yao.
niwapatie rĩu thaa ici ĩ Ngai hebu kidege hello
Mm. Matumĩre thaa ici tondũ ithe ndũkoragwo na rider. Ithe ndũkoragwo na rider, ũkĩmatũmĩre ao megũthiĩ gwĩthĩnjĩra please.
eh
Juu sahii bado ni mapema.
acha nimuulize mahali amefika sawa. Dakika sawa sawa.
Okay.
Hello, hello, ũndaigua ũrĩa ndĩrakwĩra? Hello Liz, Hello. Hello.
Wallahi.